Mnyakyusa ndio dogo lake, si ndio?
Hilo ni kubwa.
Hilo ndio kubwa?
Eh, Yaani Wasafwa Yes, iko hivi.
Hapana wewe. Nipatie historia kidogo.
Msafwa yeye, historia yake ya Msafwa imetoka Namibia.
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 Yeah.
Kule walikimbia kuhusu jangwa la Sahara.
Yo, yeah.
Walikimbiliaga Ethiopia hivi. Walipokimbia Ethiopia miaka ya nyuma sana hivi story. Kule wakaja kukimbia nao kwa ajili ya vita.
Yo, yeah.
Wasafwa asili yao nyingine kupenda kuishi kwenye mvua nyingi.
Kuishi kwenye mvua nyingi.
Kwenye mvua nyingi na misitu mikubwa. Na asili ya kilimo chao ni mahindi na viazi vitamu na viazi mviringo maarufu kama viazi Ulaya. Kule Kongo nao wakimbia kwa ajili ya vita, wakaingia Botswana. Ushahidi tunapata kwamba Wasafwa wameshaishi Kongo kutokana na majina. Majina ya kina Mwinga, ya kina Wambi na Kongo wanaita. Maana ya Wambi kwa majina ya kiasili ya Kongo ni mwanamke mzuri.
Wambi.
Wambi. Na Wambi na Mwinga ni majina ya kike. Wanaitaga kule maarufu saizi ni kundi la makilikili. Ila sisi Wasafwa tunaita Mbeta na zinaendana mpaka Dodoma hapa. Baadaye sasa kukimbia kule wakakimbia jangwa na wenyewe kule na vita vita vya kale. Wakaingiaga Zambia, wengine wakaingilia Malawi huku, wengine wakaingilia Tunduma, wengine wakaingilia Kusongea huku. Wakaingia sasa milima Livingstone kule zamani. Sasa kwa nini wanasema ni Mnyakyusa ndio mwenye kabila? Mnyakyusa asili yake ni Mzulu na Mluguru. Zamani Mluguru alikuwa ni mwindaji, ndio asili ya Mluguru. Sasa katika kuwindawinda akawa ametembea misitu na misitu misitu na misitu akafika mpaka Mbeya. Wasafwa wenyewe waliingiliaga pale kulikuwa na kichuguu cha mawe cha chumvi, ambayo sasa tunakuja kupata kwamba Mbeya ilitokana na jina la chumvi ambao kwa Kisafwa tunaitwa Ibeya.
Ibeya.
Ibeya, Ibeya.
Ibeya.
Wao wageni wazungu wazungu ndio walikuwa wanashindwa kuita Ibeya, wakawa wanaita Mbeya. Tunapata sasa Mnyakyusa kwamba naye ni mgeni sasa Kwa Mbeya iko hivi.
kwa Mbeya.
Yule Mluguru sasa kwa sababu alikuwa ni